Taarifa kutoka huko jijini Kiev nchini Ukraine zinasema kwamba baada ya vita kali ambayo imekuwa ikipiganwa kwa karibu miezi minne sasa kati ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine baada ya majeshi ya Urusi kuivamia nchi hiyo, hivi sasa kuna miili mingi ya maiti za wanajeshi wa Urusi waliouawa na majeshi ya Ukraine ikizagaa sana katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo ya Ukraine. Na taarifa hizi zinasema kwamba inaonyesha kwamba nchi ya Urusi haiko tayari kuweza kwenda kuchukua mabaki ya miili hiyo inayozagaa nchini humo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba wiki kadhaa mara baada ya kushindwa kutekwa kwa mji mkuu wa Ukraine yani Kiev na majeshi ya nchi ya Urusi, mabaki ya miili ya wanajeshi wa Urusi waliouawa na majeshi ya Ukraine yameendelea kugundulika zaidi katika misitu ya maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Nchi ya Ukraine inasema kwamba nchi ya Urusi haionyeshi nia ya kuja kuichukua miili hiyo ambayo mingine ikiendelea kuharibika katika nchi hiyo. Ndipo nchi ya Ukraine ikaamua kutumia jokofu la treni kuwa kama chumba cha kuhifadhia maiti za wanajeshi wa nchi hiyo ya Urusi. Kwa takribani miezi hiyo minne sasa ambayo mapigano yamekuwa ni makali nchini huko Ukraine, taarifa zinaonyesha kwamba wanajeshi wengi wa nchi ya Urusi wamekuwa wakiuawa na wengi wao maiti zao zimekuwa hazichukuliwi kurudishwa Urusi kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mazishi, hali ambayo imekuwa ikileta taharuki katika nchi ya Ukraine kwa mabaki mengi ya wanajeshi wa Urusi waliokufa yakiendelea kutapakaa katika nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.